Lakini sasa katika mambo ya Mungu, ili uweze kuinuliwa au kustawi katika maisha yako, kuna kanuni ambazo ameziweka. Kuna kanuni ambazo Mungu ameziweka kwa watu wake, ili kila atakayezifuata, atakayefuata hizo kanuni, ili aweze kumuinua na kumstawisha katika maisha yake ya kiroho na maisha yake ya kimwili pia. Na Mungu aliweka kanuni hii ili kila mmoja wetu aweze kuitumia, ambayo haijalishi kwamba huyu mtu ana elimu kiasi gani, ana ufahamu kiasi gani, ana mali kiasi gani, ametoka katika familia gani, maadamu ameamini Yesu na maadamu ameamua kutembea na Yesu na maadamu ameamua kutembea katika hiyo kanuni, ndiyo itakayomwezesha kumuinua katika maisha yake ya kiroho na kumuinua katika maisha yake ya kimwili pia. Maana kama Mungu asingeweka kanuni hizi, labda akatumia kwamba ili aweze kukuinua lazima uwe na shepu fulani. Wale ambao hawana shepu wasingeweza kuinuliwa. Labda angesema ili aweze kukuinua lazima uwe labda na mali isiyozidi labda milioni 10. Kwa hiyo kama usingekuwa na hiyo mali asingeweza kuinua. Au labda angeweka kwamba ili kuinua uwe na elimu labda ya chuo kikuu, basi wengi wangeweza kushindwa kutoinuliwa na Mungu. Lakini akaweka taratibu, kanuni tofauti na mifumo ya kidunia, ambayo sasa kila mmoja, haijalishi elimu alionayo, haijalishi ukoo aliotoka, haijalishi hali yake ya kiuchumi, maadamu akitembea kwenye hiyo kanuni, basi Mungu anamuinua na Mungu anamstawisha katika maisha yake ya kiroho na kimwili pia. Amina. Kanuni ya kwanza kabisa ambayo inaweza kukusaidia kuinuliwa katika maisha yako ya kiroho na kimwili inaitwa kumheshimu Mungu. Kumheshimu Mungu. Hii ni jambo muhimu sana katika maisha yetu, ambayo kila mtu ambaye atamheshimu Mungu, Mungu atamuinua. Na zipo ahadi mbalimbali ambazo Mungu ameziainisha katika neno lake kwa watu wake. Lakini kwa wale ambao watamheshimu, yeye atawaheshimu, lakini pia ataachilia baraka juu ya maisha yao. Atawainua katika maisha yao. Kwa sababu ukiheshimiwa na Mungu, lazima anakupandisha viwango vya juu. Lazima kuna vitu anaviachilia juu ya maisha yako. Mungu asaidie sana. Hebu tusome. Na tunaposema heshima, heshima imebeba uthamani wa mtu. Heshima imebeba ubora wa mtu. Heshima imebeba umuhimu wa mtu. Kwa hiyo tunapomheshimu Mungu, kupitia heshima tunaonyesha uthamani wa Mungu, tunaonyesha ubora wa Mungu, tunaonyesha umuhimu wa Mungu katika maisha yetu. Mungu asaidie sana. Kwa Mungu anapoona jinsi tunapomheshimu, tunapoonyesha uthamani wake juu ya maisha yetu, tunapoonyesha ubora wake juu ya maisha yetu, tunapoonyesha umuhimu wake katika maisha yetu, yeye hawezi kusita kufanya mambo makubwa katika maisha yetu. Tuangalie Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 30. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakuwa mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami. Kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa si kitu. Kwa hiyo tunaona katika mazungumzo haya Mungu anaongea kwa habari Mbele yake na hawataondoa mbele yake, lakini kwa sababu alijichanganya, Eli akajichanganya na familia yake, Mungu akaahirisha yale ambayo alikuwa amekusudia katika maisha yake. Na yeye sasa anasema kwamba yeye atawaheshimu wale wanaomheshimu, lakini wale wasiomheshimu atawahesabia kwamba sio kitu mbele yake. Amina.
Amen.
Na ndio maana hata tunaposoma neno la Mungu kuna ahadi nyingi ambazo Mungu ameziweka katika maisha yetu. Kuna ahadi nyingi ambazo zipo ndani ya Kristo Yesu, kwamba kila amwaminie Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kuna ahadi nyingi ambazo zimewekwa. Lakini endapo huyu mtu ambaye ameahidiwa hizo ahadi asipoonyesha heshima zake mbele za Mungu, Mungu huwa anaahirisha hata yale ambayo alikusudia katika maisha yake. Lazima sasa, ukijua hilo, unapaswa kumheshimu Mungu katika maisha yako. Na kumheshimu Mungu sio kazi rahisi kama unavyoweza kufikiria. Inahitaji gharama, inahitaji muda. Amina.
Amen.
Kwa sababu ndiyo inayoonyesha uthamani wa kitu, inaonyesha ubora wa kitu, inaonyesha umuhimu wa kitu. Na sasa ukitaka kuthibitisha hilo sasa, lazima kuna swala la kulipa gharama ili kuonyesha heshima yako kwa Mungu. Tuone sasa baadhi ya vitu ambavyo